Rais William Ruto amewaomba maafisa wa polisi wenye kuvaa sare na wasiozivaa sare kukumbatia utafiti na teknolojia ili kukabiliana na vitisho vya usalama vinavyoibuka kila uchao. Rais akizungumza hapo jana kwenye hafla ya kufuzu kwa chuo kikuu cha ulinzi wa kitaifa kilicho katika eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru, ambapo aliongoza hafla hiyo, aliwapa changamoto waliofuzu kukumbatia mbinu ibuka na teknolojia mpya kama vile akili bandia, robotiki, kompyuta ya kiasi na uvumbuzi kwenye mikakati ya usalama wa mitandao.
Combat training.
The definition and understanding of security has expanded far beyond its traditional scope to encompass greater understanding of the citizen needs, citizen interests, and environment. This paradigm, therefore, recognizes the well-being and safety of people, which is the essential obligation of all states, extend beyond the defense of territorial borders.
Inspekta wa polisi Nahashon Ekidor alikamatwa jana Ijumaa kwa sababu za wizi na vurugu huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Inspekta huyu anayesemekana kuunganishwa na kikosi cha wasomi wa Recce ambao makao yake makuu yako eneo la Ruiru, alichomoa bastola yake baada ya kumfuata Peter Kimani Njenga asiyekuwa na hatia kwa duka la mawakala wa kuhamisha pesa baada ya Peter kutoa 200,000 za Kenya kutoka benki iliyokuwa karibu. Ekidor alinyang'anywa silaha akakamatwa na kuzuiliwa na maafisa wa polisi wa utawala waliokuwa wakilinda benki karibu na wakala wa uhamishaji pesa muda mfupi baada ya kufyatuliwa risasi iliyokuwa na mujibu wa kuwatawanya watu waliokuwa wakipiga miayo kwa ajili ya damu yake.
Kuangalia tukaona watu wamekuja wakiwa wengi sana, na kwa ile umati ya wale watu mbele kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameng'ara vizuri, mzee mwenye heshima, amevaa, ako na suti, amevaa tai, akakuja mbio, akakuja akielekea upande ya Equity. Sasa wale askari walikuwa hapo nje ndio wakashika yeye. Wale watu wakawa wamefika, wakauliza ni nini nini, ati mwizi mwizi.
Watu walikuwa wanamfuata.
Ya, watu walikuwa wanamfuata kutoka nyuma wakisema mwizi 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 mwizi. Kuona ni yule mzee ndiye ameshikwa, tukashindwa, haya mzee, kwani huyo jamaa mwenye wanasema mwizi ndiye ako na suti pale. Sasa kwa ile harakati kidogo kidogo tukasikia mawe pa pa, mawe inapigwa huko kwa madirisha ya kwa dirisha ya bank. Wale askari walijaribu kuwazuia lakini hawangeweza juu mawe ilikuwa inatoka inakuja na saidi zote. Hata kwanza mwanzo tulifikiria ni risasi, lakini wakati tuliona ni mawe, kila mtu ilibidi alale tu chini, sababu huko ndani kila mtu alikuwa tayari amelala chini. Mama mmoja na mjamaa mmoja wenye walikuwa na huyo mwizi, yani walikuwa wezi watatu. Sasa ule mmoja ndiye alikuja huku na huyo ndiye alishikwa.
Akapita saidi. Sasa polisi alikuwa hapa na akamsimamisha, so kwa sababu alikuwa anapita hivi, so polisi ndo amemuokoa. Yeye alikuwa ameiba, alikuwa ameenda kuiba kwa M-Pesa pale na alikuwa na bunduki. Sasa vile raia ameona hiyo bunduki, wakati ameenda hivyo na wakati alikuwa anapokonya huyo mama pesa, huyo mama akaona hiyo bunduki, yaani kama ameenda kamuonyesha hiyo bunduki, unaona, na akatoka. Sio kutoka kutoroka, raia wakamuona. Raia kumuona akakimbia akapita hapa hivi. Haya, polisi hapa kwa Equity Bank alikuwa ni akamuita akakuja. Sasa wakati ile alikuja akaingia, raia nao wakajisanya hapa, unaona vile walijisanya hapa. Haya, sasa ikabidi polisi badala wamwachilie wakuja naye mpaka hapa wamshikilie hapa. Sasa wakati sasa polisi raia wanamwambia huyo mtu ako na bunduki, yeye anasema hana bunduki. Sasa ikabidi polisi afanye nini? Amsaje, akapata ako na bunduki side hii ya nyuma, unaona. Sasa wakati huo raia akaanza kurusha mawe mpaka unaona vile kioo imepasuka pale.
Leo asubuhi tumepata habari kwamba kuna mwizi ambaye alikuwa ananyang'anya mtu pesa akiwa ameenda kudeposit kwa M-Pesa hapa Ruiru, inaitwa Quick Call M-Pesa Shop.
Ilifanyika kwamba huyu suspect, huyu mwenye pesa ali withdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent akafatwa na huyu suspect. Bahati mzuri mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo. Polisi walitokezea wale walikuwa patrol na wakaweza wakamkamata huyu mshukiwa ambaye alikuwa anakimbia na akawa amepiga hata risasi moja juu. Alipata kushikwa na tukarecover shilingi 54,100 na bunduki aina ya pistol. Kwa saizi yuko na sisi, ako na DCIO. Kesi ndio imeanza tu, inaendelea uchunguzi, lakini tunaweza sema kwamba ni ushirikiano mzuri na wananchi wa Ruiru kwa sababu wao ndio walipata ile courage ya kupiga makelele, ndiposa tukapata huyu mwizi. Tumeestablish kwamba mwenye kuweka pesa alikuwa ametoa shilingi 200,000 na tayari alikuwa amepatia agent hiyo pesa. Agent anapohesabu alikuwa na shilingi 54,100 kwa mkono, na hizo ndio alipata kuchukua wakati alimtishia na bunduki. Hakuna kitu yote ambayo imefanyika kwa Equity Bank, kwa Equity Bank ambayo iko karibu sana na ile M-Pesa shop, alikuwa anakimbilia hapo kujificha, achanganye na watu ndio asipate kutambulika. Ni mtu amevalia suit, amevaa smart na alikuwa akiingia kwa M-Pesa shop alikuwa amejifunga uso na mask. Kulingana na ile uchunguzi wa hapa awali, inasemekana kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi, lakini hatujaenda sana kujua kwamba uchunguzi bado inaendelea na tutawapatia taarifa kamili wakati tutapo establish kwamba anafanya kazi wapi.